Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kutoa mchango wangu, lakini kwa namna ya pekee namshukuru Mungu kwa niaba yenu wote kwa kutupa fursa ya kufanya hii kazi leo. Na napenda pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais, Rais John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio msimamizi mkuu wa shughuli za serikali, lakini Mheshimiwa Mpango hongera sana, na Mheshimiwa Ashatu hongera sana, shemeji yangu, mnafanya kazi nzuri. Na ukitazama hotuba hii utaangalia kwa kiwango kikubwa kabisa ni hotuba ya matendo, wanasema action oriented. Unaona wanasema hapa tutafanya hiki, tutafanya hiki, na ni vitu ambavyo vinaweza kupimika. Kwa hiyo tunaweza hata siku za usoni tukasema tukawaoji kwa namna ambayo inapimika. Nawapongeza sana. Baada ya pongezi hizo, napenda nianze na wananchi wa Biharamulo na Biharamulo kama wilaya na jimbo. Tunaishukuru serikali kwa mradi wa mkakati wa ujenzi wa kituo kikubwa cha maegesho ya malori na mabasi na soko pale Nyakanazi. Tunajua kwamba hii itatuongezea pato la halmashauri yetu. Lakini nawapongeza na wenzangu kwa halmashauri kwa kufikiri vizuri na kuweza kuja na wazo ambalo linaweza likapata fedha kiasi cha bilioni 3 kufanya huo mradi. Lakini nitaka kutoa ushauri hapo kwenye hii miradi ya mikakati. Iko miradi ya mikakati ambayo ni wazi hatuwezi kuibeza kama huo ni mzuri, lakini umejikita sana kwenye huduma. Mabasi, maroli ni huduma ile. Sasa mimi niomba serikali kuu tutafute namna ya kuzisimamia halmashauri, tuwe na ile tuwe na proactive way ya kuzisimamia, sio reactive kusubiri wafanye, kwamba maeneo ya sekta ambazo ni za uzalishaji, kwa mfano wafugaji na wakulima, nazo zina fursa ya miradi ya mikakati. Nilikuwa naomba twende huko kwa sababu hizo ndizo sekta ambazo zinaajiri Watanzania wengi. Nitatoa mfano. Kwa Biharamulo tuna asilimia zaidi ya 46 ya eneo letu ni hifadhi, land protected. Kwa hiyo maeneo yanayobaki ndio hayo machache ambayo shughuli nyingine za maendeleo lazima zifanyike pale. Sasa idadi ya mifugo na mambo ya ukulima pale, mwingiliano ni mkubwa sana kiasi kwamba usumbufu wa mifugo kwenye mashamba, lakini hata usumbufu wa mifugo ulivyokuwa kwenye hifadhi kabla haijapanda hadhi ilikuwa ni kukimbizana sana. Lakini pale pana fursa ya kuwafanya wafugaji wakafanya ufugaji kwa namna ambayo ni ya kibiashara. Kuna maeneo pale unakuta ni mali maeneo ya vijiji, ama mkulima anaweka 100 lakini analima eka 70, 30 ziko pale. Ukiwekeza vizuri pale, ikiingia private sector ikawasaidia kuwekeza vizuri kwamba eka 70 analima, eka 30 pale ndio alime nyasi kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo unaanzisha mahusiano kati ya mfugaji na mkulima badala ya kukimbizana. Mimi nilikuwa nafikiri miradi ya kimkakati tukiipeleka kwenye sekta ambazo zinagusa watu wengi sana itatusaidia sana kuwa na tija zaidi. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka kuongelea kidogo hii habari ya mkurabita ambayo wote tunaifahamu hapa. Msomi mmoja anaitwa Hernando de Soto ambaye aliandika hii kitu mwaka 2004 mpaka 2005 na ripoti yake akatoa 2006. Alisema kwamba asilimia 98 ya shughuli za uchumi kwenye nchi wakati huo zilikuwa nje ya mfumo, kwa hiyo hazilipi kodi, na asilimia 89 ya rasilimali ikiwemo ardhi wakati huo zilikuwa nje ya mfumo na zilikuwa hazilipi kodi. Na akajaribu kuthamanisha akasema haya yote kwa ujumla ukiyajumlisha ni kama mara 10 zaidi ya foreign direct investment yote ambayo imeingia kwenye nchi hii kuanzia 61 mpaka mwaka huo, ama mara 4 zaidi ya net financial flow ya multi-sectoral institution inayoleta hapa. Kwa hiyo kuna uchumi mkubwa sana unazunguka nje huko, hauko kwenye mfumo, kwa hiyo haulipi kodi. Sasa hizi ni takwimu za 2006, inawezekana zimebadilika, lakini sitarajii kama zimebadilika sana. Kwa hiyo ninaamini tukifanya utafiti tutakuta bado kuna hali hii, kwa sababu kuna viashiria vinaonyesha. Hebu tutafute namna gani ya kuingiza zaidi shughuli za uchumi kwenye mfumo ambako kodi zinalipwa.
Umesikia hata hii jitihada ya Mheshimiwa Rais ya vitambulisho vya ujasiriamali, pamoja na kuwaondolea kero ya kufuatwa kila siku, lakini ni namna ya kuanza kuwafundisha Watanzania tuanze kushiriki kwenye kulipa kodi. Na kilicho muhimu ni mtu asibebeshwe kodi inayomzidi uwezo. Kila mtu ashiriki, lakini awekewe kodi inayolingana na uwezo wake, na tuanze kufundishana kwenda huko. Kwa hiyo hebu tujaribu kutafsiri hii ripoti ya Hernando de Soto kwa kutafuta namna ya kuanza kujumuisha kila anayefanya shughuli fulani inayozalisha mali. Tutafute namna gani ianze kuwa rasmi na ifahamike na ianze kuchangia. Tunaona magari ya Mkurabita yanazunguka tu yameandikwa Mkurabita, lakini hatuoni kwenye taarifa hapa ni kwa kiwango gani mwaka huu tumeondoa idadi fulani ya shughuli za uchumi zilizokuwa nje sasa zimeingia kulipa kodi. Hilo ni eneo ambalo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Mpango na Mheshimiwa Naibu Waziri wake wajitahidi sana kufanya hivyo. Lakini pia tuondoe ukiritimba kwenye kusimamia hizo shughuli za uchumi. Huyo Hernando de Soto alisema kwenye ripoti hiyo hiyo wakati huo, na inawezekana mpaka sasa bado hali sio tofauti sana, muda anayetumia mwananchi kuanzisha biashara anazunguka kwenye maofisi na kusumbuliwa, thamani yake kwa mwaka muda huo ilikuwa milioni 8 karibu na 490,000. Ile kuzunguka zunguka tu anatumia siku 300 na ngapi ili kutafuta tu kibali chake kipitishwe. Tunapoteza muda. Tutafute namna ya kujumuisha watu kwenye kulipa kodi, shughuli zao zilipe kodi, lakini tuondoe ukiritimba. Nitaka kugusa jambo lingine kwenye Wizara ya Fedha. Nimesoma kitabu cha Wizara ya Fedha hapa kwa sababu nayo inahusika huko. Hawa watu wa bima wanakata bima feki. Alafu wewe unaendesha gari lako unadhani una bima halali, kumbe feki. Na mimi ni mfano mmojawapo. Polisi wakakamata gari yangu wakanionyesha kwamba hii ni feki, nikamfuata, nikamshtaki, nikampelekea notice ya kumshtaki, anasema sheria zenyewe zinasema lazima tuende kwa arbitrator nini, tutamsumbua huyu mpaka ataacha. Tutafute namna ya kurekebisha hawa watu. Mkiwakamata wamefanya bima feki, shughulika nao kwa namna ambayo ni ya haraka na fupi. Wanaitumia hiyo kama mwanya wa kufanya wanavyotaka, kwa sababu wanajua mrorongo wa kwenda kumwajibisha kwa sababu amefanya bima feki ni mrefu sana, na wewe utakata tamaa. Lakini hata hizi bima, nimeona kwenye kitabu cha hotuba hapa kuna mahali mnasema tunataka kuongeza huduma za bima kwa ajili ya kulinda watu wetu na mali zao kutokana na majanga, lakini kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo anavyochukua bima feki, maana yake mbali na kufanya usumbufu na hatari kwa huyu mkata bima, hata pato la taifa linaathirika. Mimi na mfano wa kampuni moja ambao wamenitapeli mimi mwenyewe na nitaleta kwako Mheshimiwa Waziri, tutafute namna ya kushughulika naye, lakini tulitatue kwa ngazi ya kitaifa. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipenda pia kuzungumzia habari ya upotevu wa mapato kwenye halmashauri yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu ni shahidi wangu. Tumefanya jambo kubwa sana Biharamulo. Kuna watu walikuwa wanafanya ubadhirifu wa kutisha, tumewaondoa, tumeleta timu mpya ya fedha. Lakini kuleta timu mpya sio suluhisho. Kuna mianya mingi ya upotevu wa fedha kwenye halmashauri bado hamjaweza kuikabili. Nawaomba mtafute timu zishuke kule chini, mtusikilize, tuwaambie kuna matatizo makubwa sana. Nahangaika huku juu, lakini mianya ya uvujaji wa mapato kule ni mikubwa sana. Tunaondoa watu, hiyo sio solution, sio suluhisho la kudumu. Tutafute namna, wekeni wataalamu wenu, zungukeni, tafuteni namna, waheshimiwa wabunge wasikilizeni, wanajua mengi sana. Tafuta namna ya kufahamu kutoka kwao na kwa wengine, namna ya kuziba mianya. Mianya ya ubadhirifu bado ni mikubwa sana sana sana. Ni kwa sababu tu dakika 10 hapa hazitoshi kutoa mifano ukaona kwamba uvujaji wa mapato kule kwenye halmashauri, Mheshimiwa Waziri angeusikia, angejua kabisa kumbe nina fursa nyingine ya kuongeza mapato ya ndani kwa kiwango kikubwa sana kama tungejua haya. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu ndio huo na naunga mkono hoja.
Waheshimiwa wabunge.